Familia ya Hits21 leo ipo katika kuadhimisha siku ya matendo ya huruma. Hii ni kila Januari 21, siku hii huadhimishwa na wanachama wa Temperature Hits. Basi leo tumesafiri kutoka Mafinga, Iringa mpaka kuja kwenye wilaya ya Kilolo ambayo inapatikana katika mkoa wa Iringa kwenye kituo cha watoto na watu wenye uhitaji maalum ambacho kinapatikana Image. Ikiwa Temperature Hits na wanachama wa Temperature Hits wakiadhimisha miaka 11 ya Temperature Hits, basi leo tumeona si ni jambo jema kuja kutembelea kituo cha watoto wenye uhitaji maalum pamoja na watu wenye uhitaji maalum ambacho kinapatikana Ilula. Basi tunakukaribisha wewe mwanachama wa Temperature Hits uweze kuungana na sisi wanafamilia wa Temperature Hits katika kuweza kuadhimisha miaka 11 ya Temperature Hits ambayo siku hii hapa leo pia tupo katika kutimiza yale matendo ya huruma. Kumbuka ni kila tarehe 21 Januari Temperature Hits na wanachama wake huadhimisha siku hii hapa. Basi karibu katika kituo cha watoto yatima pamoja na watu wenye uhitaji maalum ambacho kinapatikana Image, Ilula, ambacho kipo kwenye wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa. Mimi nitakaye kukusogezea matukio haya, mimi naitwa Jagoli. Karibu sana.
Mimi ni Padre Filippo Mamano. Nimefika hapa Tanzania miaka mingi, yaani nimefika mwaka 1981. Kwa hiyo ni miaka 40. Baada ya kukaa miaka 10 na kufanya shughuli pale Isimani, askofu ndio aliomba nifanye kazi hapa Ilula, na mwaka 91 ilikuwa Januari, yani hivi hivi kwa utani tu nilianza kupokea mtoto mmoja ambaye alikuwa na utapia mlo. Huyu mtoto ndio nilianza kutunza, alikuwepo mama yake, mama yake mwenyewe alikuwa anamtunza, na nilianza hivyo kituo nilianza hivyo hivyo, ni kama kwa utani. Baada ya miezi michache walikuja familia nzima, yani kama watoto 6 ambao baba na mama walikuwa wameshakufa. Basi niliwapokea. Baadaye nilianza kupokea pia na walemavu. Hapo taratibu taratibu, yani nilifikia kwamba kwa pale misheni, kwa sababu kituo cha kwanza kilikuwa pale misheni. Nilikuwa nimeita kituo hicho Msamaria Mwema. Baada ya kuendelea kwa kupokea wasiojiweza na yatima, basi hapo kwenye mwaka 2010, kutokana na kuweza kushughulikia hapa na kujenga hapa, basi niliona afadhali niwachukue kutoka pale watoto na niwalete hapa, kwa sababu pale wamebanana muno, walikuwa karibu 160. Kwa hiyo tangu mwaka 2010 hadi leo ndio tupo hapa. Nilijenga physiotherapy, yani mazoezi kwa ajili ya walemavu, na hospitali ndogo, yani zahanati ndogo ambayo ndio inasaidia watoto waweze kuwa chini ya ulinzi wa madokta, dokta moja na nurse ambayo yupo. Basi na zahanati hiyo serikali siku hizi ndio wanatumia pia kwa ajili ya watu wa nje. Basi hapo shule hiyo ilikuja kutokana na kuona kwamba watoto walemavu wengine walikuwa na uwezo wa kusoma, lakini tulikuwa tunashindwa kupeleka wapi. Basi nilipata ufadhili wa Mungu ambaye ananisaidia kweli tangu mwanzo hadi leo. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Basi na hapo tumeweza kujenga na shule hii ambapo kuna madarasa matatu ya kwa ajili ya ufundishaji maalum. Basi kwa hiyo tuseme ni hayo. Mnaweza kusema fedha nini? Kwa kweli mimi sitegemei mwanadamu, nategemea Mungu. Yaani utaweza kuona utani, lakini ni hivyo kwamba yani mimi asubuhi nasoma misa, napiga simu kwa Mungu kwa kumuomba anisaidie Basi na yeye ndio ananisaidia.
Ulikuwa una ndoto ya kupata hivi watoto wengi hivi hadi leo? Maana kituo tunaona hivi maadhimisho kila mtoto mmoja, ndoto yako ilikuwa ni ipi sana sana?
Unaona, mimi kwa kweli sina nafasi ya kuota ndoto, kwa sababu ndiye Mungu ambaye ananiongoza. Yaani unaona, pia kwa ajili ya shule na pia kwa ajili ya mambo mengine, yani napata nafasi, ni kama msukumo ambayo napata kutokana na nafasi fulani ya kuweza au kusaidiwa kwa kitu fulani au kwa kuweza ndio kuwasaidia watu kwa namna fulani. Unaona hapa kwa mfano, hiyo nini shamba hili kuanzia korongoni kuenda mpaka hapo juu kabisa. Shamba hili mimi kwa kweli nilipofika hapa basi kulikuwa na Wagiriki ambao walinishawishi ninunue. Sasa mimi kama kwa sababu mimi si raia, basi nifanye nini? Kwa hiyo siwezi kununua wala kuuza, lakini kwa niaba ya askofu, yani kama jimbo, umenielewa? Kama jimbo ndio basi niliomba msaada kwa wafadhili fulani, tuliweza kununua shamba hili kubwa, ni eka 780, ambapo tayari tangu niliponunua nilipata wazo kwa kulima nitaweza kulima kiasi, lakini nisaidie namna gani? Kwa hiyo nilianza kwa baada ya muda sio mrefu tayari nilianzisha nini, chuo cha kilimo ambacho kinatoa nini, kinatoa certificate, kinatoa diploma. Yani unaona mimi nimekuja hapa kwa kusaidia. Kwa hiyo natumia nini, mbinu yoyote ambayo inaweza kusaidia watu. Kwa hiyo watoto, kwa hiyo wanafunzi, kwa hiyo tuseme kama kuna chekechea, yani mambo hayo yote natumia kwa ajili ya kusaidia.
Mpaka sasa kituo kinakabiliwa labda hivi na changamoto zipi?
Changamoto ni kwamba unaona, yani tuna nini maombi ya watoto hasa walemavu ambao yanaletwa ni kwa kweli maombi mengi, lakini changamoto kubwa moja ni kwamba hakuna wafanyakazi ambao au tuseme walezi ambao wataweza kutunza hao watoto. Kwa nini? Pia kama unawalipa, kukaa na mlemavu kwa masaa 24 kwa kweli sio rahisi. Kwa malipo yoyote, yani wanaweza kuja, wanaweza kufanya kazi wiki moja, baada ya wiki moja ndio wanaondoka. Yani wanachoka. Kwa hiyo changamoto moja ni hilo. Changamoto lingine, msaada ambao natoa ni kutoka kwa msaada wa Mungu, ambao ninyi kwa mfano ni kati ya hao ambao ni vyombo ambavyo Mungu anatumia kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Kwa sababu niseme kwamba wala kanisa wala serikali, yani hapa hakuna kitu. Tunalipa umeme, tunalipa maji, tunalipa pia hewa ambayo tunatumia. Umenielewa? Kwa hiyo sasa pia hilo kwa kweli ingeweza kuleta tatizo, lakini kutokana na mimi kumtegemea Mungu, kwa sababu najua kwamba kama yeye anataka mimi niendelee, mbona sasa hadi sasa ni miaka 30 tangu nilipoanza kupokea hao watoto. Yani kama Mungu anajua anataka mimi niendelee, atanisaidia na kunisaidia kwa njia yoyote. Kwa hiyo tuseme kama ninyi vikundi vingi vingi ambavyo vinakuja, wanaleta chakula, wanaleta msaada kwa ajili, na mimi nawashukuru sana kweli, ninyi ndio Ni njia pekee ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kutusaidia na kutunza watoto wangu, pamoja na wafadhili mbalimbali ambayo mara moja moja ndio wanaweza kutusaidia. Ni hilo.
Amekuwa mkilea watu mbalimbali katika makundi mbalimbali, lakini hawa watu mwisho wa siku wanakuwa, wanasoma na wanatamani kuweza kwenda kuanza maisha yao.
Ni
Huwa hivi wanarudisha hivi mchango gani kwenye kituo hiki?
yani nani hao watoto?
Baada ya kukua na kuanza maisha yao labda.
Kwa kweli kila mmoja anaondoka. Yani labda ningeweza kusema kati ya wote ambao wametukumbuka inawezekana ni kama wawili watatu tu, lakini wengine wote kwa kweli kama wameondoka, basi inawezekana tunakutana tunasalimiana, lakini kusema kwamba basi mimi niende kutoa huduma huko kuwasaidia wadogo zangu au sijui mimi nisaidie kitu fulani, kwa kweli nasema kama wawili watatu, lakini sio wengi kwa kweli.
Sasa tuwashukuru sana.
Asante sana, nawashukuru kwa kuja, nawashukuru kwa mchango huu ambao kubwa ambayo mumeleta. Kwa kweli huruma yenu kwa ajili ya watoto wangu, kwa kweli Mungu aweze kuwarudishia kwa mara 1000.
Shukrani.
Asanteni sana.
Mi kwa jina naitwa Dr. Fausta Chota, ndo mlezi wa kituo hiki, na mara nyingi mi najiita ni matroni, lakini ni monta. Naona miaka mitatu iliyopita mlikuja na niliwaambia, bado tunaendelea na utume wetu. Kituo hiki kimegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ni watoto walemavu wa viungo, kundi la pili watoto walemavu wa akili, na kundi la tatu hilo ndo la watoto yatima. Lakini wengi wanatushangaa kwa nini tunaweza tukakaa pamoja na tukaelewana na tusipate shida. Haya, Mungu anasaidia na tunaweza tukaishi kwa pamoja. Na kikundi hiki tuseme ni kimoja kati ya mkoa wa Iringa, wanakishangaa sana kuona tunakaa na makundi hayo matatu kwa pamoja na tunaelewana vizuri.
Mpaka saizi labda kituo kina wahitaji wangapi?
Kituo hiki watoto wapo 147 mliowaona hapa, lakini wapo na wengine waliolala kiasi kwamba masaa kama haya wao wanapumzika, lakini kwa jumla tunao watoto kama hao.
Kituo hiki kina mchanganyiko wa watu ambao wana mahitaji maalum. Ni watu gani ambao wamezidi, yani kati ya walemavu na wahitaji, wapi ni wengi sana na kwa idadi gani?
Kwa kweli walio wengi sasa hivi, zamani walikuwa ni yatima. Baada ya kuona yatima kuna vituo vingi ambavyo wanaweza kasaidiwa, basi sisi hicho tulipunguza kidogo watoto yatima, tukawaweka wao wengi zaidi wale wenye mahitaji maalumu, hasa hasa walemavu wa viungo, kwa sababu tuna hata kituo ambapo tunafanyia mazoezi kabisa, watoto wenyewe wanafanya hata mazoezi hapa hapa. Na hawa watoto tuseme wanaletwa hasa hasa na wazee na bibi zao ambao kwa kweli unaonea hata huruma nyumbani, wanakuwa hawana msaada mwingine zaidi ya kuwasaidia.
Kuna taratibu gani labda kwa mtu ambaye atahitaji kuleta mtoto au sifa gani ambazo zitahusika zaidi ili kuweza kumpokea mtoto?
Sisi hatufati vijijini wala nini, isipokuwa kutokana na matendo tunayowafanyia watoto na tunafanyia mazoezi, watoto wanatembea, wengine walikuwa hawatembei, basi kituo ni kama kinajitangaza chenyewe. Kumbe yatima tunawapokea wale tu ambao hawana hata kikombe cha maziwa nyumbani.
Tungependa kutambua kituo kinakabiliwa na changamoto gani kubwa na namna gani ambazo njia zipi mnatumia kuzitatua hizi changamoto?
Changamoto kwa kweli zipo nyingi, kwa sababu kituo chenyewe hiki ni kituo cha bure ambacho hakina ada yoyote ile. Father mwenyewe alivyokianzisha alisema tukiweka kiwe cha bei, wao wanalipa ada, watoto wengi watafia mitaani na wengine hawatapata mazoezi wala elimu hawatapata. Kwa hiyo akaamua yeye kiwe kituo cha bure. Kwa hiyo anategemea, yani ni kama yeye anasema ni utunzo wa Mungu. Na kweli tunapata utunzo wa Mungu. Kwa mfano nyinyi mmeshafika hapa, mmetusaidia vitu vingi. Huo ndio utunzo wa Mungu ambao Father mwenyewe alisema. Kwa hiyo changamoto zipo hasa kwenye matibabu, hasa ukiangalia viti vya kutembelea watoto walemavu hatuna kama mlivyoona. Baki ya magodoro watoto ni wengi walemavu, kwa hiyo mara nyingi magodoro yanachanika kutokana na mikojo. Sasa mambo mengi, baki tuache tu ya mengine madogo madogo, lakini makubwa hasa ni magodoro, viti vya kutembelea na matibabu.
Jamii inawazunguka, marafiki wanatoa mchango gani kwenye hiki kituo?
Kwa kweli wapo. Mwanzoni ilikuwa haieleweki sana, walikuwa wanajua ni kituo cha mzungu. Lakini baadaye kutokana na elimu kidogo wameelimika, wamejua hawa watoto hakuna hata mzungu mmoja anayekaa hapa kituoni. Ni watoto wa sisi wenyewe wa Afrika. Kwa hiyo wakaona ni vema, kuna wengine makundi ya kanisa yanakuja kutusaidia. Hivi wenye vikundi vya mambo ya michezo, sijui wanacheza cheza mikundi, wanachanga changa Christmas, Pasaka, wanakuja wanatusaidia. Kwa hiyo mambo mengi mengi sasa hivi kwa kweli tunasaidiwa. Kama hivi nyinyi mmefika hapa tayari mnatusaidia mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi tunazidi kwenda mbele kutokana na misaada hii midogo midogo.
Kwa upande wa serikali tunajua kuna mifuko hivyo wanatenga kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto yatima na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, hususan katika mifuko ya jimbo. Je, misaada hiyo hivi inakuwa inafikia kwa wakati?
Hili niseme ukweli, na mimi kama Mwafrika mwenzenu na Mtanzania mwenzenu na mtu wa Iringa, linamsikitisha sana Fadha, kwa sababu yeye alivyoanzisha alijua labda atawekewa mkono. Lakini sasa hivi tunalipa maji, tunalipa umeme, tunalipa kila kitu. Kwa hiyo hilo linamkatisha tamaa, kwa sababu kituo chenyewe ni cha bure. Alafu naanza kuambiwa ulipe sijui maji, ulipe umeme, ulipe nini. Haya kidogo yanakatisha tamaa kwa ile aliyeanzisha. Hilo kwa kweli kama serikali mimi naweza nikasema bado halijatutambua.
Sasa hizi mnalea watu hivi, watu ambao wapo katika uhitaji maalum na wanakuwa katika rika tofauti tofauti. Labda ikitokea mtu ambaye mlikuwa mnamlea anahitaji kuondoka, aidha kwenda kujiunga na familia yake, au kuna watu wanahitaji kwenda hivi kwa ajili ya kumlea, huu utaratibu pia upoje?
Hilo ni swali nzuri sana tena lenye furaha, kwa sababu toka tulivyoanza, mtu wa kwanza kabisa niliyeanza naye kituoni ameshaoa na alimsomesha kwanza Songea kama mseremala, baadaye akawa ameoa na ana watoto watatu. Au wengine wanayefuata tuseme ni dereva ambaye ndo anayeendesha gari na anayeendesha gari la watoto la kituo, huyo naye amesomeshwa na fadha huyu na ameoa na amemlipia mali. Kwa upande wa kike anayeolewa, fadha anamlipia mali, yani anaweza akapokea mali kwa mtoto wa kike, lakini baadaye ile mali ile anairudisha tena ili yule dada aweze kuanzisha na yeye mradi wa kwake. Kwa hiyo wapo. Na dada wa kwanza kabisa ambaye amekaa hapa sasa hivi ni hakimu Songea.
Hawa watu ambao mmewasaidia au wamelelewa katika kituo hiki hapa na wakiweza kuanzisha maisha yao mengine kabisa, wanarudisha mchango gani kwenye hiki kituo au wana nafasi gani kwenye hiki kituo katika kuweza kuwalea wadogo zao na ndugu zao ambao wamewacha?
Yaani ukweli ni huu, kuna wengine wanasema akiondoka ameondoka, hakumbuki ya nyuma. Unaona, lakini wapo ambao wanamkumbuka baba yao na wanamtumia chochote, walau kwa Pasaka au Krismasi wanamkumbuka na wanakumbuka hata wadogo zao kuwatumia chochote, lakini sio wote.
Wimbi la unyanyasaji wa watoto majumbani na ndugu wanaoishi na watoto wadogo limekuwa kubwa sana. Kila siku kwenye vyombo vya habari limekuwa ni kitu ambacho kinapigiwa kelele sana. Nyinyi kama kituo, hizi taarifa ya bila shaka mnazisikia, na nyinyi kama kituo ambacho kimejitolea katika kuwalea hawa watu, mnachukua jukumu gani katika kuweza kusaidia hili swala?
Swala hili na sisi tuliliona hasa Fadha mwenyewe baada ya kuona watoto wa kike wanafungiwa nyumbani na wenzetu wanapita pale wanaweza wakawabaka pale pale. Kwa hiyo akaona ni vema ajikite hasa kwa watoto wa kike ambao walikuwa wanaachwa tu nyumbani. Na ndio maana nimesema hapa tunao hayo makundi matatu, lakini ukitaka kuangalia walio wengi ni watoto wa kike ambao wana tatizo la akili, ndio walikuwa wananyanyasika majumbani kwao. Lakini wamefika hapa kuna amani, tunaishi pamoja, tunaishi kwa furaha na hatuna ubaguano wote ule, kwa sababu hata watoto wenyewe hawezi kusema huyu kaka mlemavu, huyu sijui nani mlemavu. Sisi huwa tunajiita kaka dada, kaka dada.
Sawa. Unaito gani labda kwa jamii inayokuzunguka na serikali pia katika kutia mkono hiki ambacho kinaendelea?
Mimi nasema tu hao watoto walemavu wawapende, kwa sababu nao ni binadamu. Kwa sababu tunachojifunza sisi, hao watoto kwanza wengine walikuwa hawaongei. Wamefika hapa tumejenga urafiki, wanaongea ambako nashangaa mbona mtoto alikuwa anasema bubu. Haya, mtoto mwingine alikuwa anakula amelalia tumbo, lakini tumemfanyia mazoezi sasa hivi anakula mwenyewe. Yaani hao watoto tusiwanyanyapae, nao ni binadamu kama binadamu wengine na wanahitaji kupendwa.
Haya ni maadhimisho ya miaka 11 ya Hits Day. Tupo hapa katika kuadhimisha miaka 11, na leo kama nilivyokuambia hapo awali tumetembelea kituo cha watu wenye mahitaji maalum ambacho kinapatikana Ilula Image. Hiki kituo kipo wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa. Nipo na mratibu wa shughuli nzima hii hapa ya leo. Atajitambulisha na atatuambia kwa nini siku hii imekuwa ikiadhimishwa kila tarehe 21 ya mwezi wa kwanza.
Kwa majina naitwa Joseph Mgina au J Studio. Tarehe 21 hii ni kwa sababu tu miaka 11 iliyopita vijana kama watu 21 hivi walikutana wakafikiria kwamba leo hii wajaribu kufanya angalau matendo ya huruma. Kwa walianza wachache, alafu leo tumekuja wengi. Ina maana kila siku tunavyozidi, yani muda unavyozidi kwenda, watu wanazidi kuongezeka, wanapata mwamko.
Mara nyingi kila tarehe 21 tumekuwa tukitembelea vituo mbalimbali vya watu wenye uhitaji maalum. Lakini kwa nini kituo hiki kimekuwa kikipewa kipaumbele zaidi kuliko vituo vingine?
Niseme tu labda hatujaona vingine, lakini hichi nahisi kina mahitaji mengi, kina wahitaji wengi sana kuliko vitu vingine vyote. Kwa labda tuone sehemu nyingine, lakini hichi nafikiri kina wahitaji wengi sana.
Kila mwaka idadi ya watu ambao wanahudhuria katika siku hii hapa tarehe 21 imekuwa ni nyingi, ni watu wengi sana tofauti na mwaka uliopita na mwaka uliopita. Kitu gani ambacho kinawavuta watu wengi waweze kuhudhuria hii siku?
Kila anayekuja kwa mara ya kwanza, manake hii ni kama injili tu, tukimwambia mtu mara ya kwanza, kesho akija anamwambia na mtu mwingine kwamba hili ni jambo jema, ndio maana watu wanazidi kuongezeka. Kwa ukiangalia idadi ya watu kwa miaka iliyopita na sasa hivi imeongezeka. Hata idadi ya michango tu watu tuliwaambia wameitikia kwa haraka sana.
Jamii inayotuzunguka labda watu ambao tunaishi nao ambao wanapata hizi habari, wanashiriki vipi katika swala hili?
Na wengine tu nafikiri wengi wanapenda kushiriki, lakini muda tu unawabana, lakini tunashukuru kwa michango yao wanatupatia. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kuhamasisha na wengine huko waendelee kuja.
Mara nyingi tumekuwa tukifanya kila tarehe 21 ya mwezi wa kwanza, alafu pia baada tena tukutana tarehe 21 hivi ya mwezi wa kwanza. Hamuoni kama kuna kipindi kirefu sana na jamii ambazo zinakuwa zina uhitaji ni nyingi, vituo ni vingi. Kama uongozi, kama waratibu, na mpango gani kwa mwaka huu katika kuendesha hili zoezi?
Tunafikiria kutafuta tarehe nyingine tofauti na hii, lakini tutawaambia, lakini kwa sasa hivi bado kuja tuendelee kwanza kuadhimisha na hii, kwa sababu bado mwitikio ni mdogo. Kwa akiwa mkubwa sana tutajaribu.
Kama kawaida, naendelea kukukumbusha kuwa hii ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza, na kila tarehe hii Temperature Hits huadhimisha siku ya matendo ya huruma. Nipo na mwanzilishi wa chama hiki, yeye atajitambulisha anaitwa nani na atatupatia historia fupi ya chama hiki, pia ataweza kuelezea mambo mengine ambayo yapo ndani ya chama hiki.
Naitwa Tempe Emmanuel Fredi, almaarufu kama DJ Tempe Hits. Chama hichi kilianzishwa mwaka tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2012. Kina waanzilishi 21 na kilianzishwa mkoani Iringa katika manispaa ya Iringa na makao makuu ya chama yako Matumaini Center.
Dhumuni kubwa la kuanzisha chama hiki kilikuwa nini?
Dhumuni kubwa la kuanzisha chama hichi kwanza kabisa ni kwa kuwakumbuka vijana wanaokuwa ambao wanasahaulika katika namna moja au nyingine. Aidha wanaweza kawa wahitaji lakini hawana nguvu ya kusaidiwa, au wanaweza wakawa labda wametengwa na jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nia ya kuanzisha hichi chama kwanza kuwasaidia vijana wa hali ya chini katika hali ya kisanaa na kimaisha. Na si kwamba kuwasaidia tunawapa vitu. Sisi hatuna vitu vya kuwapa watu. Kazi yetu sisi ni kuwafanya watu wawakumbuke watu. Ndio maana tulivyoanzisha chama cha sanaa na matendo ya huruma, watu wengi wanaofanya sanaa ni watu ambao wana hali duni ya chini. Watoto wengi sana wa matajiri wanakataziwa, wewe usiimbe uni, wewe sijui usicheze ngoma uni. Hicho kitu tulikiona kabla, na sisi ni wahanga wa hicho kitu. Kwa hiyo tuliamini katika vipaji na tuliamini katika wahitaji. Kwa hiyo nia ya kuweka sanaa na matendo ya huruma, tunaamini sanaa inaweza katupenyesha sehemu yoyote kwenda kufanya jambo lolote kama wanasanaa. Na tunaadhimisha Hits Day, matendo ya huruma. Hits Day ni siku tarehe ya watu walioanzisha hicho chama. Nikumbuke tulianzisha tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2012. Tulikuwa washiriki 21. Ndio maana tumeita Hits Day.
Mpaka sasa tunaazimisha miaka 11. Chama kilianza kikiwa kina wanachama 21. Mpaka leo ni miaka 11. Kimeongezeka wanachama ngapi? Hivyo kufanya jumla ya wanachama ngapi?
Chama mpaka leo kina wanachama 70 kwa kusajiliwa. Lakini tafsiri ya kumuita mtu mwanachama ni kushiriki na sisi katika mambo fulani ya kijamii.
Atakaposhiriki zaidi ya mara moja anakuwa mwanachama. Kwa hiyo katika wale 70 ambao wanachama mama, tumezalisha wanachama wengine 60 ambao wanachama hawa wamebezi sana kwenye matendo ya huruma, sio kwenye sanaa. Sisi tunaelewana? Na ukishasema chama ni uhuru wa mtu kujiunga au kuto kujiunga, sio kikundi. Mara nyingi kikundi kina limitation, kina visheria sheria fulani fulani ambavyo vinawabana baadhi ya wasanii wasionekane. Sisi tumeanzisha chama. Kuwa mwanachama haina maana huwezi kushiriki na vyama vingine. Haina maana huwezi kufanya kazi nje ya sisi, kwa sababu tunaamini mtu anaweza akatoka popote pale. Kwa hiyo tunachomsaidia si mtu ni kuonekana kwenye jamii. Sisi tunaona katika hilo. Kwa hiyo mpaka sasa wanachama maximum wanaweza kuwa 120. Wanachama 70 ni wale wa mambo ya sanaa, waimbaji, wacheza ngoma, wacheza sarakasi, wanaocheza mziki. Lakini wale wengine walioongezeka ni wale ambao tunashiriki nao matendo ya huruma kila mwaka.
Ni sifa gani zinamfanya mtu aweze kuwa mwanachama wa Hits?
Sifa ya kwanza ni kuipokea na kuikubali katiba ya chama. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sasa akiipokea na kuikubali katiba ya chama, misingi yote imeandikwa katika katiba. Kwa sasa akikuwa confirmed na ile, anakuwa tayari na sifa za kuwa mwanachama. Lakini kwa jicho letu la nje la kibinadamu, awe msanii au mhitaji au awe mtu wa kawaida mwenye kuweza kuwasaidia wahitaji. Hicho tu. Kwa hiyo hatuna limitation ya idadi ya wanachama, hatuna sheria kumzuia mtu kuingia. Kikubwa aende sambamba na jamii inavyotaka.
Kila tarehe 21 Januari tunaazimisha matendo ya huruma, na mara nyingi tumekuwa tukiona tukitembelea vituo vya watoto yatima. Nje ya kutembelea vituo vya watoto yatima, ni matendo gani ambayo Hits aufanya katika kuadhimisha siku hii?
Nadhani Hits Day matendo ya huruma ni kilele katika mwaka, ni mara moja. Lakini kabla hakijafikia kilele, kuna mambo ya kawaida huwa tunayafanya. Kutembelea wagonjwa hospitali, kudina street children, kudina wahitaji wa kawaida kwenye jamii ya kawaida. Anapita kijana anaona ana uhitaji. Kwa hiyo wanachama wetu tumewapandikiza hiyo roho. Kwa hiyo kuna baadhi ya kujitolea kwingine wanafanya nje ya kuonekana. Yaani hususan mimi ni mwanachama, natembea naenda sehemu nakutana na mhitaji. Kwa hiyo tuna vile vihali vya kuwasaidia watu kwa uwezo wetu tulionao nje ya hitimisho. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunadili na street children, tunadili na wahitaji kama wayatima, walemavu na jamii ambayo tunaishi nayo mtaani yenye uhitaji tofauti na sisi tulivyo.
Miaka 11 leo tunaadhimisha. Jamii imepokeaje chama cha Hits 21? Serikali pia inatoa mchango gani kwenye hili?
Kwanza serikali inaishukuru kwa kutupa sisi uhuru wa kufanya hicho kitu. Kwa mchango mkubwa wa serikali ni kutupa sisi go ahead, okay, fanyeni. Mchango wa pili wa kiserikali, baadhi ya vituo ambavyo tunatembelea inavisaidia. Kuvisajili tu tayari ni msaada. Na kuna misaada mingine serikali inatoa, ingawa haitoi kwa kutosheleza sana kutokana na mgao wa mahitaji katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali ina mchango mkubwa kwetu, kwanza kutupa ruhusa ya kufanya, kwa sababu kupata tu ruhusa ni kitu. Cha pili, serikali inatupa sisi kwa kuwakumbuka wale ambao sisi tunawakumbuka, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuwalea watu wengi. Kwa hiyo serikali ina mchango kwa namna moja au nyingine.
Tumekuwa tukitembelea vituo kama hivi tofauti tofauti, lakini kituo hiki kimeonekana ni kupata kipaumbele zaidi. Vitu gani vya ndani kabisa mnaviona vinahitajika sana kwenye kituo hiki na sio vituo vingine ambavyo tulikuwa tukienda mara kwa mara?
Sifa ya kituo hichi ya kwanza, ina idadi kubwa sana ya watoto. Ukiacha idadi ya watoto, ni watoto wenye uhitaji wa tofauti. Kuna watoto yatima, kuna watoto walemavu wa akili na viungo kwa idadi kubwa. Sisi tunaelewana hapo? Na katika mkoa wa Iringa vituo vyote tumetembelea, ila kuna baadhi ya vituo vipya ambavyo hatujafanyaje, hatujatembelea. Kwa hiyo kawaida yetu sisi tunatembelea vituo vipya, alafu tukipata kikubwa tunakikumbuka kituo chenye uhitaji mkubwa kuliko vingine, tunarudia. Kwa hiyo sifa ya kurudia huku ni kutokana na aina ya uhitaji ya watu ambao wanaishi huku.
Okay, tumemsikia mwasisi au mwanzilishi wa kituo hiki. Yeye anasema kwamba toka ameanzisha amekuwa miaka ya 80, anasema amekuwa akipambana mwenyewe kwa hali na mali kuhakikisha watoto wake wanapata elimu iliyo bora. Sasa swali langu, je, mtaishia hapo hapo kutoa misaada ya mahitaji madogo madogo au mna mipango mingine ya kumsaidia huyu mwanzilishi wa kituo hiki?
Maelezo aliyotoa mwanzilishi wa kituo hichi cha watoto yatima kwetu sisi sio mapya. Walitueleza tokea siku ya kwanza tunafika. Kwa hiyo sasa ile hali ya kwamba tunakirudia rudia ndio tunamsupport kutokana na uhitaji uliopo kwenye hichi kituo. Na malengo yetu sisi Ni kuendelea kuongeza upana wa watu kushiriki. Ndio maana kila tunavyoshiriki watu wanaongezeka. Kwa hiyo msaada mkubwa tunao sisi ni kuwafanya watu wenye nacho wawakumbuke, kwa sababu sisi hatuna kikubwa, sisi wenyewe ni wahitaji. Hatuna kikubwa cha kuweza kumsupport kwa kiwango kikubwa hivyo. Lakini sisi tunafanya ile hali ya kuwafanya watu waweze kufanyaje kumsaidia. Mfano, tukishatembelea tunahatarisha vipindi vya kwenye media tofauti tofauti ili taarifa iwafikie watu tofauti. Wakipata ile taarifa ile watu wanakuwa wepesi kushiriki na sisi wakati mwingine, na ndio sifa nyingine ya kukirudia hichi kituo.
Mipango ni ipi labda kuanzia leo na kuendelea? Maanake tumekuwa tukiazimisha au tukifanya kilele mara moja, lakini bado tunaona uhitaji wa vituo vingine ni mwingi sana. Labda tuna mpango wa kuongeza, labda angalau tuweze kutembelea mara nyingi zaidi vituo.
Kutokana na hali yetu ya kiuchumi, tungependa kuja angalau kila mwezi. Sasa tunajipa muda wa utafutaji wa vyetu kwa ajili ya familia zetu, tunajipa muda wa kuadaptisha, sijui niseme kuwakadirisha watu hili jambo tunalolifanya katika kipindi kizima cha mwaka. Kwa hiyo tukipata ile idadi ya watu na tukikipata kile ambacho sisi tunakipata, ndio tunafanya kilele. Ila Mungu akitujalia katika maisha yetu ya kawaida kupata zaidi, au Mungu akitujalia kuwapata watu wengi zaidi kabla ya hatima ya siku ya Hits Day, tutafanya. Kwa hiyo mambo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Pale Mungu anavyokupa ndivyo ambavyo unafanya zaidi.
Yes, bwana, mimi naitwa Stino Tizi, Mnyaro mmoja roho safi, na leo ni Hits Day, miaka 11 ya Hits. Tumeamua kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo Ilula, Image. So niko na wadau hapa mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye tukio hili, ambao wametoka mjini Mafinga na kuamua kutembelea hapa Ilula Image. So nakwenda kupiga story nao mbili tatu, waniambie wanajisikiaje kufanya tukio hili, lakini pia wana maoni gani kwa watu ambao hawajajitokeza kwenye tukio hili. Hey, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Kwa majina jitambulishe, unaitwa nani?
Majina naitwa Maria Steven Kirongo, natokea Mafinga. Leo tuko hapa Iringa, Ilula, maeneo ya Image, ndio? Ya, tumekuja kutembelea kituo cha watoto yatima kama mnavyotuona hapa tuko na watoto. Kiukweli nina furaha siku ya leo kufika hapa, na nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu, wana Mafinga wenzangu, wakati mwingine tunapokuja na wenyewe wafike waje kuwatembelea watoto yatima. Kiukweli inatia faraja sana, wanajisikia vizuri na tunawatia moyo kwa kweli.
Okay, wewe ni mara ngapi kushiriki kwenye hili tukio?
Kwenye tukio ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Okay, unawaambia nini watu ambao hawajashiriki kwenye hili tukio?
Siku nyingine wajitokeze washiriki nasi kwa sababu kiukweli yani inatia faraja, tunajisikia vizuri kufika hapa.
Okay, bado niko na wadau na kwenda kupiga story mbili tatu ambao wamejitokeza kwenye tukio hili. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Hebu jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa K wa Milazo from Madoli South Mafinga.
Okay, hebu niambie unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehusika kwenye tukio hili?
Najisikia vizuri kushiriki tukio hili la Hits 2021. Kama mmoja wa wadau wa Mafinga, nimeona nijitokeze kushiriki hili tukio.
Kwako ni mara ngapi kushiriki kwenye tukio hili?
Ni mara ya kwanza nimeanza, ni mara ya kwanza.
Okay, wito wako ni nini kwa watu ambao wanahitaji labda wangefanya tukio kama hili au walitamani kuwepo lakini hawajafanikisha kufika kwenye tukio hili?
Wito wangu ni wa watu ambao walitamani wawepo afu walikuwa wamepata labda dharura, changamoto. Nilikuwa naomba tena siku ikitokea tukio kama hili wajitokeze, waje waone vijana na wenye ulemavu, wenye mahitaji muhimu wanavyoishi. Wajitokeze waje waone wanavyoishi, na nimejifunza vitu vingi kutokana na hao watu niliokuja kuwatembelea siku ya leo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Okay, bado tunapiga story na watu ambao wamejitokeza kwenye tukio hili, wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kuja kuwatembelea watoto yatima hapa. Niko na mdau mwingine hapa, atajitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Christopher, natokea Mafinga.
Okay, kupitia tukio hili la Hits 21 miaka 11 ya Hits, tumetembelea watoto yatima ambao wapo hapa Image Ilula. Umejifunza kitu gani?
Kiukweli namshukuru Mungu, tumejifunza vitu vingi. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha salama kwa ajili ya kuwatembelea watoto na vitu vingine hivyo yani.
Wito wako kwa wadau na watu mbalimbali kuhusu hawa watoto ambao wana mahitaji maalum?
Kiukweli nawakaribisha nini wajumuike pamoja nasi kwa siku zingine zijazo, Mungu akitusaidia Tuje kuwatembelea watoto kwa pamoja.
Okay. Shukrani sana. Bwana, ya tupo na mdau mwingine ambaye amejitokeza siku ya Hits 21 miaka 11 ya Hits, ameamua kushirikiana nasi. Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Emmanuel Yohanes Nziku, natokea Mafinga.
Kitu gani kikubwa kimekuvutia kushiriki kwenye tukio hili?
Cha kwanza kabisa ni moyo wangu, kwa sababu sisi kama binadamu lazima tuwe tunakumbukana kwamba kuna wengine wanaohitaji zaidi ya mimi, kwa sababu hawawezi kufanya kazi, hawawezi kutembea, kwa lazima watambue watu kama hao.
Wito wako kwa wadau na watu mbalimbali kuhusiana na watoto ambao wana mahitaji maalum.
Mimi katika maisha yangu huwa naamini kitu kimoja. Katika maisha, sawa, ukiona unaweza au una chochote kitu, ukiwapa watu kama hao unabarikiwa. Sio kwamba lazima uwe tajiri ndio utoe kitu. Hapana, sisi wenyewe kwa wenyewe, kidogo ulichonacho unampa mwenzio, anaendelea kuishi kama hivi. Tunaendelea kufurahi wote na maisha yanaendelea.
Okay, shukrani sana. Yao, niko na wadau wengine ambao wamejitokeza kwenye Hits 21 miaka 11 ya Hits Day. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Happy Ludovic, natokea Mafinga.
Niambie, unajisikiaje kushiriki kwenye hili tukio?
In short, najisikia vizuri sana kwa sababu watu wengi tumekuwa tunasubiri mpaka tuwe na vitu vingi ndio tuwasaidie hawa watoto. Kumbe hata sisi wenye uwezo wa kati tuna uwezo wa kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo na washauri watu wengine wasisubiri kuwa matajiri. Yaani tuliokuja hapa ni watu wa kawaida sana. Tuna uwezo wa kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri, najisikia faraja na napenda kuwa nao kama hivi.
Kipi kilikuvutia kushiriki tukio hili?
Ni moyo na upendo. In short, yani kwamba kuguswa tuseme. Hata mimi pia ni yatima, kwa hiyo ninavyoona watoto kama hawa, in short najisikia, yani nasikia moyo wa huruma. Kwa hiyo nilivyosikia kuna kuja hapa, basi na mimi nikaamua bora ni join ili nije niwasaidie na niwaone.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Yeah, bado tupo na wadau ambao wamejitokeza kwenye Hits 21 miaka 11 ya Hits Day, na niko na mdau hapa, ajitambulishe. Unaitwa nani?
Naitwa Getruda Muvinga
Okay, unatokea wapi?
Mafinga.
Kitu gani kimekupa msukumo wa kushiriki kwenye tukio hili?
Nimependa kuja kuwatembelea watoto. Hawa ni watoto wetu. Kwa tunawiwa kuja kuwatembelea na kuwafariji, hata wale wanaoshinda nao kuwasaidia. Wana changamoto lakini wanapambana nazo. Kwa kweli, kwa hilo Mungu awabariki sana.
Okay, wito wako kwa watu ambao pengine hawajafanikiwa kuja kwenye tukio hili na wangetamani siku nyingine washiriki kwenye tukio hili.
Wito wangu ni kwamba bado muda upo, watoto wapo. Mtu unaweza ukajisikia hata kama sio kwa kufika, basi hata kwa kutuma chochote. Hawa ni watoto wanahitaji chakula, mavazi, wanahitaji kufarijiwa. Kwa hiyo chochote, yani mtu atakapowiwa mwenyewe moyo wake, anaweza akafanya kama tulivyofanya hivi.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, niko na mdau mwingine ambaye amejitokeza kwenye Hits 21 miaka 11 ya Hits Day, naye ajitambulisha anaitwa nani na ametokea wapi. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Queen Michael, nimetokea Mafinga.
Okay, kipi kimekupa msukumo wa kushiriki kwenye tukio hili?
Kimenipa msukumo kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaishi katika jamii na napenda kuona na kushiriki matendo mbalimbali ya huruma kwa ajili ya watoto ambao walemavu na wale ambao hawana wazazi, namaanisha mayatima. Kwa hiyo nimevutiwa nilipopata tangazo hili ili niweze kujumuika nao, nionyeshe upendo ili wasijihisi ni watu ambao wana upweke, wawe pamoja na sisi, wajue jinsi gani maisha yanavyoenda, wasijihisi peke yao.
Okay, wito wako kwa watu ambao wangependa kushiriki kwenye time nyingine au kwa namna moja ama nyingine wao binafsi wangependa kushiriki kama hili kwenye tukio kama hili, wito wako ni nini?
Wito wangu ni kwamba watu wajitokeze, kwa sababu vitu kama hivi vinakuwa vinaleta hamasa katika jamii. Watu wanakuwa wanaona mchango wa watu wengine katika masuala kama haya, kwa sababu uwepo wao unaweza ukafanya msaada mwingine kwa watoto wengine, kwa sababu hapa tunakuwa watu wa tofauti tofauti. Wanaweza kaja watu ambao wanaweza wakaweza kuleta mafanikio mengine na kufanya vituo vingine zaidi vikawa kuwa, kwa sababu watatoa mchango mbalimbali kama hivyo wa kifedha na nini hivyo.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Yao, pia bado niko na wadau wengine ambao wamejitokeza kwenye Hits Day miaka 11 ya Hits 21, ambapo tumeamua kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo Image Ilula. Niko na mdau hapa, ajitambulishe anaitwa nani na anatokea wapi.
Kwa jina naitwa Wax Jehova. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Mshindo, afu vile vile ni mwanakikundi wa THA.
Okay. Kipi kimekupa msukumo wa kushiriki kwenye tukio kama hili?
Kutokana na umoja wa kundi letu na msisitizo wa kundi letu ndio umenifanya nifike hapa na niwe na moyo wa kufika hapa.
Okay, wewe ni mara ngapi unashiriki kwenye matukio kama haya?
Nimekuwa mvivu wa kushiriki. Leo nimepata nafasi, nimeamua kuwa eneo hili kwa kuwa nimevutwa kipi wenzangu wanafanya na kipi wenzangu wana diet, tu wanasema watu kwamba wana diet. Mimi ndio maana nikaamua kuwa na mimi leo niwe kipaumbele, nione wenzangu wanafanya nini. Kiukweli nimefurahi. Kiukweli naendeleza furaha yangu kwamba nimejua kwamba wenzangu watu wanaowahudumia ni wale watu wasiojiweza na wasiojiweza kabisa na uwezo wa kufikiri hawana kwamba watafika wapi. Hichi nilichokiona leo ni kama funzo kwenye maisha yangu.
Niambie wito wako kwa wadau na wakazi wa Iringa ambao wangependa kushiriki kwenye tukio kama hili siku nyingine.
Nilikuwa napenda kitu kimoja. Tunaomba mtu awe na uwezo wa kujitolea anapokuwa na nafasi. Asisite kujitolea. Kama atahitaji kupita pia kwenye kundi asisite. THE tupo na sio waizi kwamba tuko tunafanya kazi kweli na tumeungana kweli, tunafanya vizuri. Mungu mwenyewe atuzidi kutuongezea nguvu pia. Tupo hapa THE.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay, bado tupo kituo cha namba 2 ambacho kinapatikana hapa Image Ilula, na nipo na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye tukio hili la miaka 11 ya Hits Day. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Salama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Florida Mason Sagara na kutokea Mafinga.
Kipi kimekupa msukumo wa kuja kwenye tukio hili?
Kwanza kabisa tunajua tunaishi kwenye dunia yenye mambo mengi na tunavyoishi katika dunia yenye mambo mengi. In short, mimi nimetoka huko na ni mmoja kati ya watoto waliotoka kwenye lika kama hii hapa. Mimi sina baba sina mama, kwa hiyo nikisikia kitu cha namna hii na wiwa kuwaona, kwa sababu najua wanahitaji msaada na najua wanahitaji faraja pia kutoka kwa watu wengine ambao wanaishi maisha mengine tofauti na wanaoishi wao.
Okay, wewe ni mara ya ngapi kushiriki kwenye tukio hili?
Kwa huku Mafinga Ilula ni mara ya kwanza, lakini mara nyingine nimefanya nikiwa nyumbani kwetu kabisa Makambako.
Okay, kitu gani umejifunza kupitia matukio haya?
Kitu ninachojifunza ni kuwa yani tunavyoishi katika dunia lazima tuwe na upendo na tukumbuke kabisa maisha tunayoishi. Kuna watu wengine wanaishi maisha ambayo wangehitaji mahitaji ya kujitosheleza katika maisha yao na masomo yao, hususan hao watoto wadogo ambao hawana baba wala mama, lakini pia wale watoto ambao ni walemavu. So tunavyoishi kwenye hii dunia tukumbuke tunavyoishi maisha mengine ya kawaida, tunajua tunakula, tunavaa vizuri, tunatupa vitu vingine, lakini kuna watu ambao hawapati hata kidogo, na wakipata hicho kidogo wanamshukuru Mungu kuliko vile sisi tunavyofikiria.
Okay, wito wako kwa wadau na wakazi wa Iringa pengine na maeneo mengine ambayo yanaizunguka Iringa kuhusiana na matukio kama haya.
Nafikiri tunahitaji kuamka na elimu tuendelee kuitoa kwa ajili ya watu wengine tofauti na hawa. Tukumbuke kwamba kuna jamii inahitaji msaada kuliko vile tunavyofikiria. Lakini pia natoa wito, uonapo video hii na uonapo watu wanapotoa misaada hii, usione kama ni mtu anapoteza muda, ni kitu ambacho anakifanya kwa sababu ya upendo, lakini kujali kuwa kuna watu wengine tofauti na wao ambao wanaishi maisha magumu na wanaweza kuwa wanaishi maisha ya kawaida lakini hawana mahitaji ya kutosheleza.
Okay, shukrani sana. Ya, bado tupo na wadau na tupo maeneo haya tukiendelea kuenjoy, kufurahi na watoto ambao tumewakuta katika kituo hiki. Niko na mdau hapa. Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Nabii Mweusi, natokea Mafinga. Tumekuja kuwatembelea watoto. In short, wenyewe wamefurahi, si wenyewe tumefurahi kama hivi. Tunacheza nao, wengine wanapiga nao picha, wengine wanawapa zawadi, ndo kama hivi.
Okay. Kwako ni mara ngapi kushiriki kwenye tukio hili?
Kwenye tukio hili ni mara kama ya pili. Mara ya kwanza nilienda Makambako, kwa huku Ilula hii ndo mara ya kwanza.
Okay, unajifunza kipi kupitia matukio haya ya THE Hits Day?
Hizi event tunajifunza vitu vingi. Cha kwanza tuzungumzie kwa sisi vijana. Unajua sisi vijana tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa ukiona tunakuja huku tunajifunza jinsi ya kuishi na watu na kuwalea watoto vizuri. Just imagine unakuja huku afu kumbe kuna mtoto ushawahi mkataa. Analelewa na vituo watoto yatima. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana. Tusiwakatae watoto, tulee watoto wetu.
Okay, wito wako kwa wadau na watu ambao wanatazama Hits21 mida hii.
Mimi ninachoambia kikubwa, yani wajitoe sana kuwatembelea watoto yatima kwa sababu wana uhitaji na kweli wanafurahi wakituona watu wengine tunakuja kuwatembelea. Kwa wawe ni wepesi, vitu kama hivi vikitokea wawe wepesi kutoka.
Naam, bado tupo maeneo haya na tupo na mdau mwingine. Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, kwa majina naitwa Mchelsi Alisia au kwa majina ya kiserikali naitwa Alex Ngimba, babake na Patricia.
Okay, wewe ni mara ngapi kushiriki kwenye tukio kama hili?
Nadhani hii ni mara ya 6.
Unajifunza nini kupitia matukio haya?
Najifunza mambo mengi kwa sababu nakutana na watoto wenye changamoto zaidi ya huyu niliye naye mimi. Kwa hiyo ni kuwaasa vijana wenzangu kuwa na moyo wa kujitolea pindi inapotokea fursa ya kuwakumbuka hawa watoto.
Okay, wito wako kwa wadau na watu mbalimbali ambao wangependa kushiriki kwenye matukio kama haya.
Ukweli kwamba hii issue haina kiingilio, ni vile utakavyoguswa na kuona namna ya kuwasaidia. Sio lazima ukahudhuria, ila mchango wako ukashiriki.
Okay, shukrani sana. Neno la mwisho?
Ni kuwakaribisha waje washiriki mwaka mwingine tarehe kama ya leo, tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, bado niko na wadau katika kituo hiki cha namba 2 ambacho kinapatikana Image Ilula. Tunahoji wadau ambao wamejitokeza siku ya Hits 21, miaka ya 11 ya Hits Day, na niko na mdau hapa. Jitambulisho, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Nice Kiondo, natokea Mafinga.
Kipi kimekupa msukumo wa kujoin au kujumuika kwenye tukio hili?
Nafikiri ni wito tu na ni moyo.
Umejifunza kipi kupitia tukio hili?
Nimejifunza vitu vingi sana. Watu wengi inabidi wajitokeze kwa ajili ya kuwasaidia watoto kama hawa. Watu wengi wanashindwa kujitokeza, wanahisi labda mpaka wakipata kipato kikubwa. Hapana, kipato chochote unaweza ukatoa tu. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo hata kama ukiwa na 5,000, 10,000, 2,000, tunaweza tukawasaidia watoto. Kiukweli tunajifunza vitu vingi ukija huku. Tunashukuru kwa hilo.
Okay, niko na mdau mwingine hapa. Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Reina, nimetokea Mafinga, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania.
Okay, kipi kimekupa mwitikio au msukumo wa kushiriki kwenye tukio hili?
Si kwa mara ya kwanza, huwa tunafanya hivi kila mwaka kwa sababu ya matendo ya huruma, kwa sababu sio kila unayemuona ana maisha mazuri. Wewe unaweza ukajiona una maisha mazuri, ila kuna watu wanaohitaji zaidi. Kwa hiyo unapoamua kujitoa, hata kama una kidogo, unajitoa kwa ulichokuwa nacho.
Nini mwito wako kwa wadau na watu mbalimbali?
Napenda zaidi waone hiki na wao wawekeze zaidi kwa watoto, kwa sababu naamini kama wao watawekeza, kuna uwezekano wa kuwasaidia wakapata vifaa, wakajitegemea wao kama wao pia, sio kutegemea kila siku kupewa, ila kikubwa wawekeze, watoe michango, itakuwa vizuri zaidi.
Shukrani sana. Okay, bado niko na mdau ambaye amejitokeza siku ya leo, siku ya miaka 11 ya Hits 21, ambao tumetembelea kituo cha watoto yatima kinachopatikana Image Ilula. Hebu ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani na anatokea wapi?
Kwa majina naitwa Sisti Mushi, ni mwanachama Temperature Hits Entertainment, kwa kifupi THE.
Okay, umekuwa mwanachama wa kikundi hiki tangu mwaka gani?
Nimekuwa mwanachama wa kikundi hicho tangu mwaka 2012 kama sikosei hivi.
Okay, na wewe umeshiriki matukio mangapi kama haya?
Kwa mimi nimeshiriki matukio matatu ya THE.
Okay, kipi unajifunza kupitia matukio haya?
Nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza upendo, ukarimu na namna ya kuishi na jamii vizuri. Na pia nimepata vitu vingi sana kwa kutembea hivi vituo. Unajifunza mambo mengi, unaona kabisa kumbe kuna maisha mengine nje ya ambayo tunaishi huko mtaani. Kumbe kuna watu wana mahitaji aisee.
Niambie wito wako kwa watu wadau ambao wanatazama mida hii na wangependa kushiriki matukio kama haya miaka mingine.
Mi wito wangu ni kuambia wawiwe, watoe walichonacho, wasaidie watu. Hata kama unadaiwa kidogo, ulichonacho kidogo, kitoe hicho hicho na Mungu atakubariki zaidi. Wajitolee kwa kweli. Kuna watu wana mahitaji, wanahitaji.
Shukrani sana.
Asante sana.
What's up everybody? It's a beautiful day, it's a good day. Kwa majina naitwa MC John Wine, Vocal Over. Muda mwingine ngoma kama Simba. Yaani ah. Okay, siku leo niko na siku nzuri ambayo tumetoka Mafinga, tumetembelea hapa Ilula Image kwa ajili ya watoto wenye mahitaji. Lakini pia nina baadhi ya watu ambao nitahitaji wazungumzie machache kuhusiana na siku ya leo. Hivyo basi ungana na mimi mwaka mwanzo mpaka mwisho. Okay, ninaye ndugu yetu mmoja huyu hapa. Karibu sana. Karibu, karibu jongea. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Basi Msafiri Saburi, ali maarufu kama Aba photographer.
Ni kitu gani ambacho kimewahamasisha sana kuja hapa na ni kwa nini mmefika maeneo haya? Karibu.
Tumefika maeneo haya kwa ajili ya ndugu zetu, binadamu wenzetu ambao wana uhitaji wa vitu maalum na Na tumefika hapa kwa sapoti, kuwapa faraja, waone kwamba tuko nao pamoja, kwa sababu kuna machangamoto mbalimbali ambazo wao kama wao waga wanakutana nazo. Kwa hiyo tumekuja kujifunza pia, kuja kujumuika, kufurahi nao.
Naam, mtazamaji wangu, niko na mtu mwingine hapa ambao ameshiriki kikamilifu katika tukio la leo. Basi naomba tufahamu machache sana kutokea kwake. Karibu sana ndugu yetu, ni nini ambacho kimekufanya ufike eneo hili na ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa na majina yako tafadhali?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama, kwa sababu kuanzia tulipoanza safari mpaka hapa ni uwezo wake Mwenyezi Mungu. Barabarani kuna vitu vingi, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufika hapa salama. Mimi kwa majina naitwa Clever Ildefonsi Ali, ni mzaliwa na mkazi wa pale Mafinga, ambaye kwa pamoja nimeweza kujumuika pamoja na vijana wenzangu katika Hits21 Matendo ya Huruma kuja kuona vijana wenye uhitaji mbalimbali ambao wanaishi katika mkoa wa Iringa, ambao tumeweza kukuswa na kukunwa na kile kitu ambacho tulikuwa nacho kwa mwaka mzima. Tumeweza kujumuika nao kwa pamoja, tumeweza kujinyima na kujitoa kwa siku ya leo kuweza kuwaletea ili waweze kufurahi. Kama unavyoona kwa mbali, tangia tumefika hapa mpaka saizi ni furaha, tuna shangwe kwa vitu ambavyo tumeweza kuja kuvifanya siku ya leo hapa.
Naam, ndugu yangu, ukavyomsikia mshiriki mmojawapo wa matendo ya huruma siku ya leo kutokea Hits21. Basi naomba aelezee machache ambao wanamtazama muda huu hapa, awaambie, awashauri, awaombe kitu chochote kile ili kusudi wenyewe watambue jambo lililofanyika siku ya leo hapa. Karibu.
Kwanza kabisa ambacho napenda nikawashauri hususan vijana wenzangu, yani kila ambacho Mwenyezi Mungu anakupatia kwa mwaka mzima, hii inatengwa tu ni siku moja. Unaweza ukajitoa tu hata kama sio kwa 100%, lakini hata kwa mchango ambao unaweza ukawa ni kidogo tu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia ukaja kuwaona na kujumuika nao. Unajua shughuli na shida sio kwamba kuja kujionesha kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine, hapana. Lakini swala kubwa ni kwamba watu wametengeneza utaratibu, twende tukawaone watu wenye uhitaji. Lakini sio kwamba hawa hawana vitu ambavyo sisi tunavyo, wanavyo, lakini Mwenyezi Mungu katugusa kwa nafasi yetu sisi, tumeweza kujumuika na tumeweza kukusanyika na kuweza kujitoa. Kwa hiyo sisi mchango na msaada ambao tumeuleta sio mkubwa kuliko dhumuni ambalo watu wengine walikuwa wamelifanya. Kwa hiyo hiki ni kitu kidogo ambacho sisi vijana tumeweza kuguswa. Kwa hiyo mimi hata pia nachowashauri vijana wenzangu wengine waweze kujitolea tu. Unajua hata ukishindwa kujitoa hata mchango wa fedha, hata daftari moja, hata kama utashindwa kuja kushiriki, lakini ndugu zangu nyinyi mnakwenda vijana wenzangu, basi naombeni hata hizi daftari nazo pia wapelekeni hao watoto kweli wanahitaji, kwa sababu mimi nimekaa nimewasikiliza hata wale ambao wanahudumia, unaangalia watoto kiukweli wanahitaji vitu vingi sana, ambavyo vitu vingine ambavyo tumevisikia hapa pia vimeweza kutugusa sisi kwa namna moja ama nyingine, lakini tumekuwa na uwezo, yani tumekuwa tunaweza tukasema tulikuwa hatuna uwezo kwa asilimia kubwa kuweza kuvileta vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ambacho sisi tumekileta ni kitu ambacho sisi tumeguswa nacho, lakini uhitaji wa hawa watoto ambao tumekuja kuangalia ni mkubwa kuliko kitu ambacho sisi tumekileta. Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana wenzangu wote, kama unakuwa na uwezo at least, hata kama utafanya kwa kundi, lakini kwa nafasi yako wewe tu jitoe uje waone toto kama hivi, unaweza ukaja ukata hata mchele hata kilo moja wakakushukuru, ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu.
Karibu sana mtumishi mshiriki wa siku ya leo.
Mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Isa George, la wengi wanapenda kuniita BOB Mwiba 26 number BPR X150 371 kikosi kazi. Kwangu mimi pia nimekuja leo hapa kwa lengo moja tu, kuwasupport ndugu zetu tunaishi nao katika jamii ya Kitanzania, lakini wao wako kituo cha Ilula hapa, lakini wote ni Watanzania. So nikaona sio vyema nitoe kidogo chochote kile ambacho ninacho kwa ajili ya kuwasupport hawa watu, kwa sababu wote ni binadamu, tunaishi Tanzania. So kimazingira nikaona sio vyema pia kufika eneo hili. Nimefarijika sana, tumeimba nao, tumecheka nao, tumefurahi, tumeenjoy all in all, na kuasa pia na wewe Mtanzania mwenzangu, Mwanairinga mwenzangu, mtu wa Mafinga, mtu wa Iringa, hata kama unaisikia hii kitu, hata kama uko Dar, uko wapi, toa support yako, chako chochote kile ambacho unacho kwetu ni muhimu sana. Hata 1000 yako pia ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha tena mwakani, kwa sababu hii kitu inafanyika kila mwaka. Hits21 ni kila mwezi wa kwanza tarehe 21. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote. Kama hata hautafika, sadaka yako pia ni muhimu sana kwetu.
Basi tunashukuru sana kwa wote ambao mnatazama YouTube channel yetu ya Hits21. Tunawashukuru, karibuni tena na tena. Naitwa John Wayne.